Yes, hii ni Global TV na hapa tuko eneo la Mwananyamala, tuko ndani ya studio za High Table Sound. Studio hii inamilikiwa na mwanamuziki BARNABA Classic Boy. Yes, lengo la kuja hapa ni kutaka kujua tu kwamba issue zake za kimziki, yani kazi zake za kimziki zinaendelea vipi na anafanya vipi ili kuhakikisha kila siku anakuwa yule kumaintain ule ubora wake wa kila siku. Karibu sana BARNABA, yuko hapa. BARNABA, mambo vipi?
Ase mambo poa, mambo ni fresh sana.
Ehe. Sasa nakuona umekaa hapo nini, umetambaa kabisa.
Ndio, nakula music Ndio.
Yeah. Eh bwana, unataka kuniambia sasa hii studio we kila kitu ndo unakifanya mwenyewe au kuna producer ambaye anafanya hivi vitu?
Nafanya mwenyewe. Kuna muda nafanya mwenyewe, lakini kuna muda maproducer wapo na yuko producer anaitwa Kadriki.
Ndio.
Uzuri wangu hii studio haifungi maproducer unlimited kama fulani anaruhusiwa kuja wengine wasije. Au nani aje nani asije, naruhusu mtu yote kuja. Kwa hapa kama unaona kuna muda Ima anakuaga hapa, Two Thomas anakujaga hapa, D Classic. Kila aina producer anakuja hapa kwa sababu ni studio ambayo inaruhusu kila mtu mwenye mkono mzuri kwenye production kuja kufanya. Japo kama mimi mwenyewe ni mentors nakuaga kama sound engineer, mara nyingi nipo ndo ofisini kwangu.
Sawa. BARNABA, nataka kujua tofauti ya studio hii na studio zingine. Najua kuna studio tunaendaga, ukifika sehemu kama hizo utakuta kuna crew kubwa.
Kule mazingira fulani ya watu vijana wengi.
Yaani mazingira ya watu wengi sana nje, wapi unakuta watu wanasubiria sana, si nini vitu kama hivyo. Labda kwako wewe tofauti na studio zingine labda ni nini?
Kama ulivyoona tangu umekuja hapa hamna vurumati la watu. Studio fulani iko too quiet, iko so smart, kwanza mazingira kama unavyoona ndani pako smart. Unajua vijana wengi tumechukulia studio kama ni sehemu fulani za usela za kiuni hivi. Lakini studio ni sehemu takatifu. Studio ni sehemu ambayo inataka kutoa kwenye utakatifu wake na kupa heshima yake. Kwa sababu music, wanasema muziki ni tiba. Kuna watu wanasikiza muziki wana refresh mawazo yao, wanaondoa mawazo yao, wanapona, wengine wanapata kila aina ya faraja, wengine wanaulisha matumaini, mwingine anakumbuka. Kwa muziki ni tiba kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo nimeamua kuweka studio kwenye mazingira mazuri na kupunguza ghasia kidogo, kwa sababu sehemu ambao wanakuja watu wengi wenye heshima zao. Na mara nyingi hapa nafanya matangazo endorsement, nafanya matangazo ya RBTs, jingles za makampuni mbalimbali ya mitandao ya simu, mabenki, makampuni mbalimbali. Kwa hiyo tuna create kuna vitu vingi watu wanakuja hapa ni watu fulani wenye heshima zao pia, sio vijana tu kama sisi ambao tunaimba. So I have to be smart all the time kwa sababu wanakuja ni watu tofauti tofauti na wenye hadhi yao. Na kama unavyojua people they call me BARNABA Classic, so everything it's classic. Na hamna watu wengi vijana kiuni hapa wala kusema si mtu kwa kuja kufanya kijiwe, kwa sababu sio sehemu kijiwe. Hii ni ofisi yangu ambayo na tarajia ije iwe ofisi kubwa, iwe kampuni kubwa. Kama ulivyosikia Mheshimiwa Rais anasema Tanzania na viwanda. Nategemea kije kiwanda kilichokuwa rasmi na kiende kutoa ajira pia kwa vijana wengine. Of course watu wanakuja kutengeneza ajira kwenda nje, lakini kitengeneza ajira na zibaki na tuongeze pato kwenye jamii na nchi ya Tanzania, lakini pia vijana tuendelee kuwa kwenye society ya maendeleo.
Nataka kujua sasa labda hii studio iko tayari kabisa kuwa na rekodi na nyimbo za msanii, mtu anakuja na hela yake na idea yake na nini na rekodi na nini.
Yeah. Inaruhusu, inafanya hivyo. Na uzuri hapa hamna matabaka, mtu yote anaruhusiwa kuja nje kufanya. Nafanyaga gospel, nyimbo za injili, nini, nafanya taarabu, mchiriku, kila aina ya kitu. Of course nimejikita sana kwenye matangazo sana na kufanya nyimbo zangu tu mwenyewe, lakini mara nyingi wanaruhusu. Kuna wengine wanafanya nyimbo hapa, lakini unakuta mtu anafanya beat production hapa, lakini mix na mastering anafanya sehemu nyingine. So hatumlimit mtu, lakini studio ambayo iko rasmi kuruhusu mtoto kuja kufanya na watu wanalipa na wanafanya kazi zao.
Okay, kiwango labda kinakuwaje kwako?
I depend, tunaangalia what we benefit because sababu kuna muziki umebadilika. Sisi tukifanya production na kila kitu we have to share hizo content na copyright rights. Kwa kuna namna ambavyo tunaingia makubaliano, tunakubaliana utalipia kiasi gani, utachangia kiasi gani. Basi na sisi tunaangalia comfort za kuendeleza biashara na mambo mengine hapa na pale, lakini ni makubaliano.
Anyway, kuna ngoma ambayo ulishawahi kuproduce wewe tangu umeanza wewe kama wewe, yani ukafanya kila kitu, yani kwa maana kuproduce hadi mwisho wa siku umefanya mixing na nini na ikatoka ya msanii mwenzio?
Ziko, lakini mara nyingi sijawahi kubahatika kufanya nyimbo from the starting from the beginning na mpaka wimbo kaenda, lakini mara nyingi nyimbo za msanii wangu Mula, na kuna watu wengine ambao nashiriki mpaka kwenye final, lakini ku mix is mix. Kwa mfano kama Mapenzi Jeneza, nyimbo ambayo nime rekodi mwenyewe, nime production mwenyewe kila kitu mwanzo mpaka mwisho, lakini Ima amekuja amefanya final mix na mastering. Kwa hiyo mara nyingi naogopa sikio langu kuliamini kwenye mix, kwa sababu what I believe is mimi ni mtu wa mimi ni producer, ni mtu wa production, ku create na ku arrange muziki, sio kufanya final na kufanya mastering. Sikio langu bado haliko kwa sababu bado najifunza muziki.
Mapenzi Jeneza ni wimbo ambao ukiangalia BARNABA, unaweza ukawa tukasema labda kama wa mwisho hivi kwa kipindi hicho tangu ehe.
Ndio. Ndio. Ndio ambacho nimetoa, ndio.
Ni wimbo ambao umekuja na hisia kali sana kwako na umetengeneza vitu vingi sana kwa watu mdomoni, umeongea vitu vingi sana kutokana na ile situation ya kwako na watoto wako, si ndio?
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ambayo ilitokea mzazi mwenzangu, ndio. Ndio.
Nataka kujua sasa kutoka kwako, yani hebu niambie, kuna hisia yoyote ambayo uliifanya ukiwa unawaza hicho kitu?
Ndio. Comfortability ni vitu ambavyo vinatokea automatically. If you love someone and there's someone amekuja amekudestroy, lazima uattack. Lakini mimi naimba muziki kwa ajili ya wananchi. Siimbi muziki kwa sababu ya mpenzi wangu wala mama watoto wangu. Lakini Asilimia 75 au asilimia 65 matukio mengi tunaimba wanamuziki ni yametutokea au tumepitia au tumekuta sehemu au tumeyashuhudia sehemu. Kwa hiyo kuna namna moja nyingine ninavyovimba vingine naweza nimemaanisha, lakini vingine vinashabiana na matatizo ambayo labda nimepitia. Lakini what I believe, siwezi kusema hata siku moja kama nimeimba muziki kwa sababu msanii alinifanya hivi, hapana. Ninaimba muziki kwa sababu wasanii, washabiki wanatakiwa wasikize muziki mzuri. Kwa hiyo mikwaruzo hapa na pale inatokea, penalty zinatokea kwa vijana, na nikiona hii pia hiyo penalty ni changamoto pia, ni vizuri kuwaonya vijana wenzangu kwa kupitia mimi kama mfano.
Ni kwamba unataka kunihakikishia kwamba yani kwa jinsi ambavyo unaona usikiza wimbo mimi nakuelewa, kwa sababu kila mtu ana namna yake ya kuelewa.
Ndio. Ndio.
Ulifikia hali ya yani kulipeleka penzi kwenye jeneza kiasi hicho kwamba ukajua kwamba hapa bwana tayari hapa nishafunikwa.
Naweza kama hapana, lakini unajua inaweza kaa ina robo theluthi ya methali kufanana na ukweli, lakini sometimes unajua kwenye muziki ni creativity, unajikuta unaongeza vitu vingine vingi extra kupamba, kama mapenzi jeneza, kama nitaka kufa, ni vitu ambavyo madamshi damshi tena hapo, unajua pilau tena unaweka mdalasini hili han tena ili linoge.
Ndio. Yeah.
Yeah.
Barnaba, na hebu nataka nani uko pamoja umeachana na mama watoto wako ni muda sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nataka kujua, unajua hakuna kitu kibaya kuachana na mama watoto, lakini mwisho wa siku unakuwa unakutana na mtoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na najua siku zote wengi sana wao wanashindwa kuyaendeleza maisha ya aina hiyo, yani kwamba ulikuwa na mtu umeishi naye kwa miaka kadhaa alafu mkaja mkaachana, lakini kunaona watoto mnapokutana, unapoona mtoto na nini, kuna huruma ile ambayo inarudi, yani inafikia hatua unawaza kwa nini nisimfuate huyu, tukakaa chini tukaongea.
Ndio. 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 Yeah, no, ishanikuta sana.
Hii hali ishawahi kukuta?
To be honest, ishanikuta sana, ishatokea sana, lakini kwa sasa ni inafika step kama kijana kila kitu inabidi ukiachilie, moyo ukubali kuachilia.
Ndio.
Roho inapofika kuachilia, na maana umekubaliana na maamuzi, umefika kwenye sehemu unaona I think this is very done, nimemaliza, wacha niendelee na mishemishe zingine. Kwa hiyo what I believe is mimi sina comfort wala matatizo na mama wangu. Ni watu wazuri, we are good for good, tuna share vizuri, tunaongea vizuri.
Na mna miti kabisa, mshawahi mnakutana sehemu nini nini.
Yani tunaongea vizuri, hata mambo ya mtoto tunaongea kabisa, tunakutana, naenda nyumbani kumtembelea, kumuona mtoto kwake saa zingine.
Yep. Kwake. Yep.
Na vizuri, tunampelekaga mtoto hospitali saa nyingine pamoja. Kuna huduma zingine tunazipeleka kushiriki kwa pamoja, mtoto akipata graduation shuleni tumeitwa tunaenda pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo ni watu ambao si maadui kabisa, ambao tuna comfortability, communication yetu nzuri sana. Na mimi mzazi mwenzangu ni rafiki yangu, ni ndugu yangu. Upendo wangu kwake bado upo, mapenzi yangu ndio yamehama sehemu nyingine na ndio au yatahama sehemu nyingine. Kwa hiyo mama wangu heshima yake ipo pale, upendo napenda kama familia yangu kwa sababu ni ndugu zangu, wala hata itokea ameolewa leo kesho, stali mzazi mwenzangu ndugu yangu. Kwa hiyo ukaribu wetu ni mzuri, familia yetu nzuri, mtoto wetu anaendelea vizuri kwa sababu tunampa mazingira mazuri, wala hizi comfort zetu mimi naye hazimhusu mtoto.
Hebu turudi nyuma kidogo. Wakati ndo kwanza, yani tuchukulie kama ndani ya wiki mbili tatu, wakati anaamua kukaa kivyake na unaamua bwana kumruhusu bwana, sawa, kila kitu kiendelee.
Ndio. Ndio.
Kulikuwa na msuguano yani ambao ulifikia kuchuniana kulikuwepo, kwa sababu kuna vitu utaona kabisa matukio alikuwa anafanya yeye, unaona kabisa ni mtu fulani ametoka na jaziba zake anataka kukuonyesha wewe. Sasa nataka kujua hili ilichukua muda gani swala la kurudi na kukaa pamoja mkasema ah bwana hayo ishapita, kila mtu achukue 50 zake tufanye haya mambo na tushirikiane kwenye swala la mtoto.
Mimi nakumbuka mara mwisho mimi niliondoka nyumbani baada ya matatizo kuondoka, na nilimwambia, unajua ni mzazi mwenzangu, mtoto wa kike. Na mimi nafikiri unajua ni vitu vya penda ambavyo vinatokea tu. Sipendi kuvizungumzia sana hivi vitu. Lakini mimi na mama wangu tuliongea vizuri tu as a friend bwana, kwamba I think mimi nafikiri maybe hatuko tayari kwa sasa. Wacha tupeane nafasi, kila mtu angalie maisha mengine. Kama we are okay na imepangwa kwa Mungu, basi tutarudi na kuendeleza gurudumu letu la familia vizuri. Lakini nafikiri kila mtu tupeane muda kwa sasa. Kwa muda ilitokea muda na kila mtu akajikuta amemove on na maisha yake. Na vitu vingine vya katikati hapo siwezi kuzungumzia, lakini mimi nafikiri kwa kwanza kutoka nyumbani na kumpisha kwa sababu ni mzazi mwenzangu na tumezaa. Kwa kama gentleman ibidi nitoke, basi mimi nafikiri nakuacha nikuache mpaka utakapoona uko sawa. Kwa nili move on nyumbani na vizuri, tuliongea vizuri, yani mimi na mama wangu ni marafiki, hatukuondoka kwa ubaya. Na ndio maana unaona tunaongea, siku za kuzaliwa kwangu anamposti, ananiposti, ni ndugu, ana like, tunaungana.
Na anakuposti nini? Siku za mtoto mnaungana, mnapostiana.
Na uweza mimi tunaongea vizuri, hata majukumu tunasaidiana. Kuna muda bwana sina, bwana chekecha hapo fanya mambo haya basi na bana Yesu za mwili. Yaani tuko sawa.
Hebu tumalize hivi. Kwa siku ile ya kwanza kabisa ndo kwamba unamuona yani ndo umeshakuwa hivyo, lakini ile siku ya kwanza unaanza kuona zile anaposti bwana mpya ile, vitu kama vile, na alikuwa yani saa nyingine anapiga vitu yani akiweka pale caption yake ukisoma unajua tayari barua imefika.
Ndio, ndio.
Kila kitu akiweka nini unaona hata ile mipito pito ile picha unajua kasi message inaenda hii.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa mara ya kwanza hiyo hali uliface vipi?
Ni ngumu, lakini amini usiamini, gentlemen sometimes you should keep silence. Mwanaume wa kweli hawi dhaifu mbele ya mapenzi. Hata siku.
Ulitumia muda gani kuizoea?
Muda mrefu sana, comfort kama miezi 8 hiyo hali kunitoka. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, somo kubwa ambalo nimepitia, mwanaume wa kweli, gentleman wa kweli, mwanaume alikamilika kama mwanaume mwenye akili zake timamu, huwezi kushindana na mwanamke hata siku moja. Mwanamume wa kweli aliyesimama vizuri kiakili na lijali wa kweli ana akili, mwanaume wa kweli anashindanaga na maisha. Ashindani na mwanamke hata siku moja. Alafu lazima ujue wigo na nguvu na hospitality ya mwanamke ni kubwa zaidi juu ya mwanamume. Kwa hiyo mwanamke ni ana nguvu juu ya mwanamke. Mwanamke kumtoa mwanaume kwenye mstari kulingana na mindset na fikra ni rahisi sana kuliko mwanaume. Sio nzuri.
Yeah.
Mwanaume kusahau inachukuaga muda kidogo, mwanamke ni haraka sana kwa sababu ameumbwa hivyo. Sio nzuri. Kwa hiyo ninachoamini mama watoto wangu alikuwa kwenye maamuzi yake sahihi. Roho yake ilivyomtuma, na nadhani hakuwa na posti kwa kunikomoa tu, bali alikuwa ameridhia. Ndio ameridhia na maybe amepata furaha mpya. Na mimi kitu ambacho nakipenda kwenye maisha yangu, mimi napenda kweli kumuona mama wangu anafurahi na yule mpenzi wake anampa furaha, wanafurahi. Kwa sababu mimi napenda kuona tabasamu lake linaendelea, anaendelea kutabasamu. Nishaanza kumuona akiwa na furaha. Na as long as jamaa yule bwana wake mpya aliyekuwa naye anampa furaha, mama wangu anapata tabasamu zuri mpaka anafikia tu anapost na kumsia. Ni kitu kizuri, nafurahi sana kiko. Napenda na nawapongeza sana.
BARNABA, tangu kipindi ameanza kuposti na vitu kama hivyo, baada ya siku chache mbele tukaanza kusikia sana tetesi za kwamba una mtoto mwingine, kwamba una mtoto mwanamke Temeke nafikiri ambaye umezaa naye na nini na nini, lakini baadaye pia na wewe ulikuja kaweka wazi kusema kweli bwana nini na vitu kama hivyo.
Ndio.
Before ulianza kuficha ficha. Nataka kujua huyu ulianza kudate naye kipindi gani? Kipindi wakati bado uko ndo wa mwishoni mwishoni humu umeshazinguana, si hatujui.
Kuhusu mtoto kwanza labda nikwambie Mateja, mimi sikuwahi kumficha mtoto wangu wa kike. Na kama as you can see kwenye mezani kwangu hapo sana kuna picha mbili.
Yeah.
Mtoto wangu wa kike anaitwa Maria, mtoto wangu wa kiume anaitwa Steve. Na source ya mimi na matatizo na mama wangu si mtoto. Na wala sipendi kuvizungumzia hivi vitu. Kuna mambo yetu tu mengine huko ambayo tu kimina vijana tunapitia. Na kuhusu watoto wangu kwanza nawapenda sana. Kuna Maria, kuna Steve. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi nilipewa nazi na kibao cha kukuna nazi. Yaani nimepewa dume, nimepewa jike.
Ndio.
Kwa nafurahi sana na mtoto kwa mwanaume sio, watoto sio sumu. Viko vitu vya kuficha sio watoto. Mtoto huwezi ficha, as in ni damu yako, it's a blood. It's a bless. Kuna watu wanahangaika usiku kucha wapate watoto. Kwa hiyo watoto wangu na mtoto wangu sikumficha. Ila mimi kama umenizoea vizuri Mateja, mimi sio mtu wa mitandao. Sio mtu wa mitandao sana, sio kila kitu kukiweka mbele ya publicity. Mara nyingi sifanyi hivyo, hasa mambo yangu ya kifamilia. Lakini kuhusu Maria, mtoto wangu alikuja na alizaliwa na sasa hivi ni mkubwa na mwaka mmoja na miezi 3.
Ndio.
Kwa hiyo na matatizo mimi na mtoto wangu ametokea, yani mtoto yuko tayari.
Ehe, hapo ndo hiyo ndo mantiki ya swali.
Sikize, yani mtoto yuko tayari
Naam.
na ashatokea. Ndio matatizo yamekuja kutokea. Kwa hiyo vitu vingine katika siwezi kuvizungumzia sana, lakini ninachotaka watu wajue, mimi ni baba wa watoto wawili, na mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
Okay, yes.
Steven Elias Barnabas, Maria Elias Barnabas.
Na mama wawili, si ndio?
Na mama mmoja tu.
Mama watoto wawili.
Na mama watoto wawili.
Mama watoto.
Kwa hiyo na mambo mengine siwezi kuzungumza sana kuhusu mama watu wangu, mtoto wangu wa kike wala mama watu wangu pia mama Steve, kwa sababu kwanza nawaheshimu. Na what I believe, naamini kila kitu ni mapito tu, it's a penalty. And mambo mengine yanatokea ni kwa sababu vijana tunajifunza na ni madaraja yanatokea kama changamoto na ni daraja lazima uvuke uendelee na safari uliokuwa unaenda. Lakini kitu kingine ambacho nataka watu wajue, haya mambo yanatokea kwa mtu yote, tofauti yakitokea kwa watu kama sisi yana spirit out vibaya, yanaenda haraka nje na anavuka haraka kwa sababu tayari sisi ni vioo vya jamii. Lakini kitu kimoja ambacho pia nataka watu wajue sana sana, hakuna mwanadamu yoyote asiyepitia changamoto hizi ambazo mimi labda nimepitia au mama watoto wangu amepitia au mtu yote ambaye anaweza akapitia. Na ni vitu vya kawaida sana. Yeah.
Sawa. Nataka kujua sasa, yani pamoja na hicho ulichokisema, ingawa hujanifafanulia vizuri huko kwamba ilikuwaje uhusiano, ila umesema kwamba tayari alikuwepo na umesema kwamba hajaleta kwamba uwepo wa mama watoto wake huyu kwamba hakuja kuwa ndo chanzo cha nyinyi kuzinguana, si ndio?
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kwamba ilikuwepo, lakini na imani alikuwa hajui, si ndio? Alikuwa hajui hadi anaondoka. Amekuja kujua baada, alikuwa anajua kipindi chote, alikuwa anajua kwamba una mtu mwingine umezaa naye.
Anajua? Alikuwa anajua, alikuwa anajua. Siku za, yani alikuwa anajua kipindi tangu huyo binti amepata hiyo pregnant.
Yeah.
Na viko vitu vya kuvizuia, kuna vitu havizuiliki.
Ndio.
Mtoto huwezi zuia. Na it's a penalty, ni vitu ambavyo vinatokea. Lakini lazima ujue kitu kimoja ambacho kipo, mtoto alikuwepo tangu, yani ugomvi wetu au association sisi kupata penalty za kupata mfarakano si mtoto. Iko cha kwanza ambacho watu lazima wajue. Lakini huenda Unajua watoto wa kike walivyo, huenda ilikuwa source pia zaidi ya kuongeza comfortability zingine zaidi. Alafu kitu kingine lazima ujue, mimi mama watu wangu, Mama Steve, tuna muda mrefu sana tupo ndani ya mahusiano na relationship. And mama watu wangu mwenye mtoto wangu wa kike siwezi kumzungumza sana, sipendi kumzungumzia sana kwa sababu wote sipendi kuwazungumzia sana kwa sababu kwanza najua wananiheshimu na waheshimu. Mengine I awesome stuff because it's my secret. Si lazima kila kitu nikileta on publicity kwamba ilikuwaje, ikatokea, akaondoka, mtoto alikujaje, tulikutana wapi? Hapana. What I believe na ninachoweza kusema tu kwamba nawashukuru wote wawili. Kuzaa sio jambo la mchezo. Kuiona reba sio jambo la mchezo, sio kitu kidogo. Nawapongeza. Ni wanawake wa shoka ambao waliamua kuvua usichana wao na kunibebea majembe na kunifanya niendelee kupata heshima kama baba. Najivunia hicho. Lakini cha pili pia nawashukuru na kuheshimu popote walipo. Na comfortability, hamna mtu yote ana commitment na mimi wala mimi kuwa na commitment na mtu. Kwa kila mtu anaona some stuff na mimi na participate kama baba wa watoto wao. Na treat watoto na nasaidia na kufanya malezi vizuri. Mengine, that's my secret. When I'm ready, nafikiri everything's going to be okay, kila mtu atajua what's going on. Lakini nafikiri vitu vingi nataka kuvi keep silent, secret.
Sawa.
Bas, bas, baba. Ba, no, no. Bas, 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 bas. Bas. Tiri, suwari. Tazama, kiona. Tazama, eh, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.